Iwe ni mara nyingine tena nashukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ili kusudi tushirikiane pamoja nawe neno la Mungu. Na ukiwa na Biblia fungua nami tu katika kitabu cha Zaburi 19 mstari wa 14. Biblia inasema kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Na pia tutasoma katika kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 4. Biblia inasema kwamba ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Okay, hii ni nakala ya Mfalme Yakobo, lakini kuna nakala ya NIV version inasema vizuri, inasema kwamba then you will win favor and good name in the sight of God and of men. Ndipo utapata kibali machoni pa Mungu na utapata kibali na jina nzuri machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Kwa hivyo siku ya leo napenda tushiriki nasi neno la Mungu, na ujumbe nilio nao kichwa chake ni kuhusu kutembea kwa kibali. Kibali ni kitu cha maana sana katika maisha yetu. Kibali ni kitu tunachohitaji wewe kama mwana na binti wa Mungu. Kibali ni kitu gani? Kibali maana yake ni kukubalika. Unakubalika, na ukikubalika na mtu yeyote, manake kwamba chenye unahitaji utakipata, lakini ukikataliwa hautapata. Kama kibali maana yake ni kukubalika, kinyume cha kibali ni kukataliwa. Lakini mimi napenda niongelee kuhusu kutembea kwa kibali. Ukiangalia katika Biblia kwa kitabu cha Luka mlango ni wa 2 mstari wa 52, utapata Biblia inasema kwamba naye mtoto akaongezeka, akakua kwa hekima, akaongezeka kwa kimo na kukubalika machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Huyo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo kwa nini anatambulika ulimwenguni pote mzima? Sababu yeye alikuwa na kibali juu yake, na kibali alichokuwa nacho alikuwa amekubalika machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Ukikubalika machoni pa Mungu, Mungu atakuintroduce kwa wanadamu, atakujulisha kwa wanadamu. Hata hivyo, kila chochote unachohitaji kiko mikononi pa wanadamu. Iwe ni fedha unahitaji, iko mikononi mwa mwanadamu. Iwe ni kazi nzuri unayohitaji, iko mikononi mwa mwanadamu. Iwe ni shamba unalohitaji, liko mikononi mwa mwanadamu. Hata ili kusudi uweze kupata kuinuliwa, ni Mungu akuintroduce kwa wanadamu, nao atakurecommend kwa watu, utajulikana na utakubalika kote kote. Ndio sababu nasema kwamba kibali ni kitu cha maana sana katika maisha yetu. Kwa hivyo kibali inasaidia uweze kukipata machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Ya, tumesoma katika kitabu cha Zaburi 19 mstari wa 14. Hapa Biblia inasema kwamba na maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Kwa hivyo unaona kwamba Mungu kila mmoja wetu, ili kusudi uweze kutambulika mahali, pengine kazini, pengine kwa kikundi fulani, pengine katika jamii. Kufika kwako tu kaonekana hakuwezi kukupa nafasi, utaongea. Na unaweza kuwa na maneno mazuri yale ambayo ni ya kujenga. Unaweza kuwa na maneno mazuri ya kuleta maendeleo, lakini kama yale maneno hayajapata kibali, utapata kwamba yatakataliwa. So kwa hivyo nataka niseme hivi, naongea na watu ambao wanafanya ama amesomea taaluma fulani. Unatafuta kazi mahali, ukitafuta utapata unapewa nafasi ya kufanyiwa interview.
Interview hiyo utaongeleshwa na utaongea. Nataka niseme kwamba kama maneno ya kinywa chako yanapata kibali machoni pa yule ambaye anakuinterview, kazi utaipata. Ndio mimi naomba kwamba kama mwana na binti wa Mungu, wakati unaondoka kwenda kutafuta kazi mahali, kwa ofisi yenyewe unaenda, wakubwa wenye unakutana na wao, wakikukalisha chini kukuuliza maswali fulani, na ni vizuri unaomba kama vile Zaburi Daudi anasema kwamba na maneno ya kinywa changu na ufahamu wa roho yangu vipate kibali machoni pako, e Bwana. So waweza kuomba kwamba Mungu, maneno ya kinywa changu ninapoenda kwa ofisi fulani, napoenda kukutana na watu fulani, yapate kibali machoni pako na machoni pao. Pia kama wahuduma, tutapata kwamba kuna wahuduma ambao ni wahubiri wazuri. Mahubiri yenye wanahubiri yana uguzo, mahubiri yenye wanahubiri unaona kwamba yana umaana, lakini sababu yale maneno yenye ako nayo ya kinywa chake na ufahamu wa roho yake, sababu hayajapata kibali machoni pa Mungu na machoni mwa wanadamu, anakataliwa. And that's why kama mhuduma, kabla kwenda kuhubiri, message yenye umeiandaa, take your time, omba Mungu, mwambie Mungu, haya mafundisho, haya mahubiri yenye ambayo ninaenda kuyahubiri, hebu yapate kibali machoni pako na machoni pa wale naowahudumia. Nataka nikwambie kwamba yale mahubiri na mafundisho utaposhiriki yatakuwa na nguvu ya kupenya kwa mili za watu, kwa nafsi na hata kwa roho, na kuleta mabadiliko. Message ikikubalika inaingia ndani ya mioyo na inaleta mabadiliko. And that's why nataka niseme kwamba unahitaji kibali kwa maneno ya kinywa chako, kwa ufahamu wa roho yako. Wewe ni mfanyibiashara, uko na duka, pengine unafanya biashara pale sokoni, duka la ujumla, duka la kulanguisha, Watanzania wanasema hivyo, ama Kiswahili chetu cha hapa Western, kukomboesha vitu. Yeah. Yes, wakati unapoenda kwa duka lako, kuna watu ambao wana maduka ama wanafanya biashara na hiyo biashara haijakubalika. Kwa nini? Utapata wateja wanasema kwamba yeye maneno yake ni mabaya, hana lugha nzuri. Si kwamba maneno yenye uko nayo ni mabaya, si kwamba hauna lugha nzuri. Maneno yenye uko nayo hayana kibali machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. So ni ombi lako kama mwana na binti wa Mungu, unapoamka asubuhi unasema kwamba Bwana, naenda kwa biashara, naenda kazini, maneno ya kinywa changu napoongea na wateja yapate kibali machoni pako na machoni pa wanadamu. Utasikia hata wengi wanakuja kwa duka lako wanasema kwamba yule anajua kuongea na customers vizuri, yule anajua kuongea na wateja vizuri. Kibali ni cha maana haswa kwa maneno ya vinywa vyetu na ufahamu wa roho zetu. Kama wazazi, kuna watu, tuna watoto ambao unaweza kusema kwamba wanasumbua, hawakusikilizi. Unawaketia chini, unawashauri maneno mazuri ya kuwasaidia kwa maisha ya baadaye, ya kuwasaidia katika masomo yao, ya kuwasaidia katika safari yao ujana. Lakini utapata kwamba unashauri na mtoto habadiliki. Shida si kwamba hauna maneno mazuri, isipokuwa maneno ya kinywa chako yasipokuwa na ukibali. Hata kama una maneno ya ufahamu, hayawezi yakabadilisha mtoto. Mke wako unaweza kuwa na maneno mazuri ya kujenga, ya kuweza kumsaidia awe mwanamke bora, awe mwanamke wa maendeleo, lakini kama yale maneno hayana kibali, hata ukimwongelesha hata yashika na hayatamsaidia. Hata mwanamke pia, mume wako unaweza kuwa pengine wewe una maneno mazuri yale ambao ukitoa ushauri kama nyinyi wanandoa yawasaidie, lakini yale maneno kama hayana na kibali machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu, utaona kwamba yanakataliwa. And that's why kabla ya kuongea na mume wako, kabla kuongea na mke wako, kabla kuongea na watoto wako, hata kama watumishi wa Mungu wale ambao tunaoperate kwa ofisi za ushauri ama tunashauri washirika wetu, ni kuomba Mungu aachilie kibali kwa maneno ya kinywa chako na ufahamu wa roho yako. Nataka nikwambie kwamba utaona mabadiliko kwa washirika, utaona mabadiliko kwa mke wako, utaona mabadiliko kwa mume wako, utaona mabadiliko kwa watoto wako katika jina la Yesu. Kibali kingine katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa 4, nataka niweze kunukuu kutokana na version ya NIV. Inasema kwamba ndipo utapata kibali na jina nzuri machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Unaona kwamba vile tuko hivi, nchi hii ndipo iweze kukuzalia, itabidi ni kukubali. Ukilima upande kuzalie, ni nchi kukubali. Hata biashara ndivyo vikuzalie, ni mpaka vikukubali. Na pia hata watu ili kusudi waweze kuwa baraka kwako, ni mpaka kukubalike kwao. Kuna watu wale ambao anaweza kuwa amevaa vizuri, kuna watu ambao ana vyeti ambavyo vinastahili kuingia kwa ofisi fulani ama kwa kazi aliyoisomea, lakini sababu kibali hakiko juu yake machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu, mnapoenda kwa hiyo ofisi wengine wanachukuliwa na unakataliwa. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa Nairobi, tukawa tumetunga laini, tunaenda kwa kampuni fulani kuomba kazi. Tulipokuwa tunasonga tu, tunaona yule mwenye ambaye anakagua watu wale ambao anawaingiza kazini, akasema kuanzia kwa huyo ndugu kukuja huku, wale wengine nenda, mtakuja siku nyingine, lakini nyinyi kuja. Tukienda mara nyingi, huyo jamaa mngesimama naye ukiwa nyuma yake, wataweza kupoint kuanzia kwake, waondoke waende na nyinyi muondoke. Yaani ana operate chini ya roho ya kukataliwa, hana na kibali. Kama hauna kibali, hata kama una kisomo kizuri, hautakubalika kwa watu, hautakubalika machoni pa Mungu. And that's why Mungu anasema kwa Biblia inasema kwamba nawe utapata kibali na jina nzuri machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Nataka niseme hivi kwamba kabla ya kufanya chochote, pengine kwenda kutafuta kazi, pengine kwenda kuongea na watu, tuliongea juu ya maneno yako yapate kibali, lakini maneno yanaweza kupata kibali na wewe mwenyewe ukubali, ukataliwe. Wakubali idea yako haifanyie kazi, lakini wewe mwenyewe wakukatae. Usibenefit kwa chenye ambacho ulipeana kama ushauri. So ni kumwomba Mungu katika ushauri naenda kupeana, achilie kibali kwa maneno yangu, na pia nami nipate kibali machoni pako na machoni pa watu naenda kukutana na wao. Nataka nikwambie, kibali kikiwa juu yako, kibali kinavutia baraka. Kibali ni kama sarafu ya kiroho ambayo inatupatia chenye tunahitaji. Kibali kinaweza kufungulia milango mahali penye ambapo ungestahili. Kibali kinaweza kuvunja mipangilio ya wanadamu, kinaweza kuruka mipangilio ya wanadamu. Tunaona mtu kama vile Esther katika Biblia. Esther yeye wakati alipokuwa amesikia habari ya mjomba wake Mordekai kwamba amevaa nguo za magunia, ako pale kwa geti amejipaka machifu, amehuzunoneka, analia, akauliza na akagundua kwamba Hamani amepanga kuangamiza Wayahudi na kusulubisha Mordekai juu ya mti. Yes, Esther akawaambia wale waliomletea habari, nenda mwambie mjomba kwamba aambie Wayahudi wote wafunge kwa niaba yangu, na mimi pia nifunge na kuomba pamoja na wale wajakazi wangu. Baada ya yale maombi niende mbele ya mfalme kinyume cha sheria, hata kama ni kukufa nikufe. Waliomba, na walipoomba, alipoenda alienda na kibali cha Mungu, ngawaje ilikuwa ni kinyume cha sheria, sababu masiku hayajafika yeye kwenda. Alipofika, sababu ya kibali, badala kuuawa, mfalme alimnyoshea fimbo na akamwambia kwamba Esther, niombe chochote unachokitaka, hata kama ni nusu ya ufalme nitakupatia. That is favor. Kibali kinaweza kubadilisha mauti uweze kuishi tena. Kibali kinaweza kusababisha kuchukiwa kuweze kuwa kupendeka. Kibali kinaweza kubadilisha kudharauliwa uweze kuheshimika. Na tangaza kibali juu yako katika jina la Yesu. Nikimalizia, kinyume cha kibali ni kukataliwa. Na mi napenda unisikilize vizuri, uende kawa wewe ndio una operate chini ya roho ya kukataliwa. Kuna wakati mmoja ambapo tulienda kwa matanga ya mchungaji mmoja mwenzetu, baba yake alikuwa ameaga. Tulipofika baada ya hiyo ibada, tumeingia kwa nyumba, tumeketi, wakaleta maji kutunawisha kama wachungaji. Wakaenda kwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huyu mwenye alikuwa ananawisha akaangalia nyuma, ni kama kuna kitu alikuwa anataka kukiona, na baadaye akamruka na akakuja kwangu. Tukanawa sisi wote, ndio baadaye jirani akauliza, huyu amenyamaza, Na wewe umenawa kweli? Ati hapana. Yaani mtu mwenye anaoperate kwa roho kukataliwa, uko mahali lakini hauonekani, uko mahali lakini nchi inakukataa, vitu vinakukataa, pesa zinakukataa. Mi natangaza na Mungu akupe kibali. Nchi sikupige, ikupiganie. Nchi sikuteme, ikukubali, ikusalie matunda na baraka kwa jina la Yesu. Upate kibali machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. So kwa hivyo huyo ameenda, anaelekea mwisho, maji yameisha, moto. Ndipo anasema wewe hujanawisha mtumishi wa Mungu. Akarudi, alikuja na maji baridi, yakanawa maji baridi. Wakati wanagawia chakula tena, kumfikia wakamruka. Wameendelea kufika mwisho, ndio wanauliza, na wewe umepata chakula ati bado? Ni nini mbaya na mtumishi wa Mungu? Dadangu, leta chakula, umemruka tena. Yaani ukioperate chini ya roho ya kukataliwa, hauna kibali, kila kitu kitakukataa, hakitakukubali. Yaani hata si kwamba tu watu wanakuchukia, lakini hiyo roho inapinga. So kwa hivyo walirudi, chakula chenye kimebaki walikusanya kusanya mabaki kwa sufuria na kile kimebaki kwa sahani, kile baridi ndio wakamletea, lakini anasikia ako sawasawa. Nataka nikwambie kwamba kama unapitia kwa mambo kama hayo, usisikie uko sawasawa, hautembei chini ya kibali. Omba Mungu, na mimi nakuombea Mungu aondoe roho ya kukataliwa na upate roho ya kibali machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Kuna wale wamekataliwa na waume zao, kuna wale wamekataliwa na wake zao, kuna wale wamekataliwa na wazazi wao, kuna wenye wamekataliwa na bosses zao, kuna wale wamekataliwa hata na biashara yao, kuna wale hata pesa imewakataa, kuna wale mashamba imewakataa, hata wakipanda wavuni, wakikodesha watu wengine wanapanda wanavuna, lakini hawa hawavuni. Na hata akikodesha pesa zenye amezipata zinamkataa, zinakimbia mpaka anakuwa mtumwa kwa shamba lake. Unapalilia kwa shamba lako mpaka mwenyewe ulimkodesha shamba, wakati umepalilia anakuja nyuma anakuambia kwamba kama hili shamba lingekuwa lako ungelifanya hivi kweli? Roho ya kukataliwa ni kitu kibaya. Kama kuna kitu cha kipekee tunakihitaji katika maisha yetu ni kibali. Kwa hivyo namalizia nikikuombea. Kama uko mahali pale, amini pamoja na mimi napoomba kwa ajili ya kibali juu yako na kunyamazisha roho ya kukataliwa. Amini tu, Mungu anakutendea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni mara nyingine tena nimenyosha mkono wangu kuelekea huyu mtazamaji wangu. Tumejifunza kuhusu kutembea kwa kibali. Kibali ni kukubalika. Mtumishi wako Daudi akasema kwamba na maneno ya kinywa changu na ufahamu wa roho yangu vipate kibali machoni pako, e Bwana. E Mungu, kuna wale ambao maneno yao wakiongea ni ya busara, ya kuleta suluhisho, ya kuleta maendeleo, lakini sababu ya roho ya kukataliwa, maneno yao hayajakubalika machoni pa bosses wao, pale penye wanaenda kutafuta kazi, machoni pa waume wao ama wake zao, machoni pa watoto. Natangaza kibali cha Mungu juu ya maneno ya kinywa cha huyu ndugu, huyu dada, huyu mzee, huyu kijana wa kike na wa kiume. Kibali juu ya yale maneno anapoyaongea yapate kibali machoni pako na machoni pa watu. Pia kuna wale ambao wanaoperate chini ya roho ya kukataliwa, mahali wanapoenda hawakubaliki. Kibali cha Mungu kiwe juu yao, kama chenye kilikuwa juu ya Esther, chenye kilikuwa juu ya Yusufu, hata akawa kiongozi kwa nchi ya kigeni, kiwe juu yao katika jina la Yesu. Popote wanapokanyaga nchi wakubali, nchi wasalie matunda na baraka. Chochote wanachogusa kiwakubali, pesa siwakubali, sarafu ya Kenya wakubali. Wanapokea 50 kwa mabilioni, 100 kwa mabilioni, 200 kwa mabilioni, 500 kwa mabilioni, 1,000 kwa mabilioni, katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa inawaachilia na natangaza kibali juu yao. Sababu ya kibali, kibali kifungue njia mahali penye hakuna njia, machoni pa wakuu wa nchi, machoni pa matajiri, machoni pa mataifa, wapate kibali cha kupenya, waende penye wanakusudia waweze kufika. Asante maana Mungu umetenda. Na katika hili pia Bwana, naomba kwa yule mwenye ni mgonjwa, mponye magonjwa, mponye, komboa mwenye anapitia vita, mwenye anapigwa na mapepo usiku, mwenye anapigwa na mapepo mchana, anapitia ugumu na kung'ang'ana. Natangaza ushindi. Asante maana umetenda. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Katika nafasi vile unaendelea kunifuatilia, akaunti yangu ya YouTube ni Apostle Leonard Mabonga na Facebook ni Mabonga Simiyu Leonard, Nambari yangu ya simu ni 07 20 93 27 83. Labda unapenda ushauri ama kuomba pamoja nawe, ukinipigia utanipata. Mungu awabariki na watende mema. Kumbuka ku like, kucomment, kushare na kusubscribe kwa ajili ya wengi wafikiwe kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Amen.